Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam wa ala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'd. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani zimshukie kipenzi cha umma Nabii Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni siku nyingine Allah ametujalia kuwa hai. Tuko hapa na mzee wangu, anikumbushe jina yake.
Elijah,
Elijah. Elijah ni yule wa Biblia.
yule wa Biblia Elijah.
Ah, asante. Na tuko na nani hapa?
Morris.
Morris. Na wewe ndugu yangu?
Deacon.
Deacon. Deacon sasa ni yule kasisi.
Hiyo ni jina yako ama ni title?
Ni sifa ama ni kasisi wa ukweli?
Ni title.
Sasa mzee wangu, mi nataka nikuoneshe mimi nikiwa Muislamu. Sababu yangu ya kunifanya mimi nikuwe Muislamu nikawachana na Ukristo ni kwamba ndio nikakwambia napenda watu wa kanisa wanielezee kwa Biblia. Ukiwa Mkristo, ukaenda kanisani, umeimba, umesherekea kifo cha Yesu, umesherekea kuzaliwa kwa Yesu, ukikufa unategemea kulipo nini? Ukaniambia wewe hiyo habari huna. Mimi nikakwambia sasa hiyo habari juu huna ndio ilinifanya nikuwe Muislamu, kwa sababu mimi nimeambiwa nikiwa Muislamu nikifanya matendo mema nikikufa nitalipo uzima wa milele. Aya hii 40 40 Korani.
Ndio hii, ukisikia 40 ndio hii. Hii ni Qur'ani lugha ya Kiarabu na hii ni tafsiri ya Kiswahili.
Hiyo ni tafsiri.
Sawa ndugu yangu. Na aya ya 40 ndio hii. Sawa?
Hata songea mzee akae hapa. Kaa hapa mjomba. Kaa hapa tu.
Inasema hivi ndio hii. Afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye wema akiwa mwanaume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hawa wataingia peponi waruzukiwe humo bila hesabu.
Unaona rafiki yangu, sasa sisi tunaenda paradise. Paradiso.
Paradiso.
Tukiwa Muislamu, ukitenda matendo mema ukakufa ukiwa umesamehewa na Mungu na matendo yako mema akayakubali, anakulipa uzima wa milele. Yaani mahali Yesu wako, Waislamu peke yao ndio wanaenda.
Ndio.
Sasa hiyo ndio sababu yangu ilinifanya niachane na Ukristo.
Uliwahi kujua Yesu yuko wapi?
Yeah. Sijua.
Haya, Biblia, leta Biblia.
Unajua mahali Yesu wako? Yesu unajua mahali yako. Hapa imesema Waislamu wanaenda wapi?
Peponi.
Peponi.
Sikiliza, Yesu yuko wapi? 23:43 Luka.
23 43 kitabu cha Luka.
43 Luka. Luka. Ndio.
Angalia vizuri 23 ndio huyu 23 43.
43.
Yesu akamwambia, amin nakwambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi, peponi, kama vile Qur'ani
Unaona? Unaona? Yesu anasema yeye atakuwa pamoja na huyo mtu wapi?
Peponi.
Na Waislamu wanaenda wapi?
Peponi.
Na nyinyi Wakristo mnaenda wapi?
Peponi.
Sasa nyinyi hamuendi Wakristo peponi.
wapi imeandikwa?
Tunaenda wapi?
Nyinyi sasa ni nyinyi msipofanya matendo mema mtaenda mahali inaitwa Jehanamu. Unajua wapinga Mungu wote na wasioabudu Mungu, Mwenyezi Mungu amewaandalia Jehanamu.
So hakuna mahali wa Kristo umesemekana wanaenda, sio waendi peponi.
Kwa sababu sio dini ya Mungu.
Jehanamu.
Hakuna mahali unaenda.
Ati Wakristo hawezi enda peponi kwa sababu hawaamini Mungu. Wewe unaamini Mungu? Wewe binafsi.
Mimi binafsi nimeamini Mungu.
Akisema kitu leo utakataa?
Nani?
Mungu kwa Biblia.
Si ndio maana tuko. Ndio maana
Asante. Sasa sikiliza Mungu anasema nini wewe. Biblia unaiamini?
Biblia nimeamini, ndio maana nimeona
4:10 Mathayo. Sikiliza Mungu anataka ufanye nini?
Ndipo Yesu, wacha nikufungulie.
Ndio. Muoneshe iko cash.
4 ndio hii, 10 ndio hii. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Safi. Ndio. Ndio. Hey. Unaona? Kwa hivyo mzee wangu Elijah, ukitaka kuenda paradise lazima usujudie nani?
Mungu.
Mungu.
Wewe unasujudu. Wewe unasujudu.
Hiyo.
Maana ya sujudu ni nini?
Asante. Biblia inajua 34:8 Kutoka.
Asante sana. Biblia
Na ungekuwa na Biblia ingekuwa vizuri mchungaji.
mambo ni yako
Ningefurahia sana.
34:8.
Kutoka. Shika maiki yako.
Kaa nayo.
Nafanya practical live hapa.
Haya sawa.
Nataka nifanye live. Weka tu hapo, nataka nifanye live. Nataka nikuoneshe maana ya kusujudu. Si umesema ni nini? Sikiliza Biblia inasema.
Haya, 34 ndio hii, 8 iko hapa.
Yaani sasa mimi nafanya venye maana ya ndio.
8 ndio hii.
Hata tunaanzia 9
Anzia 8.
8. Inasema Musa ndio hii. Musa akafanya karaka,
Ona mzee wangu, karaka ni hii.
Musa akafanya karaka, akainamisha kichwa chake
Kura ni hii. Sawa. Kichwa ni hii.
hata
Akafanyeje?
nchi akasujudu.
Unaona mzee wangu? Unaona kusujudu?
Kusujudu ndio hiyo.
Ulikuwa na hiyo?
Wapi? Nimeona hapa leo.
Umeona hapa leo. Sasa ndio sababu ikasema nikuambie nikaacha kuwa Mkristo.
Na hii ni kitabu gani?
Na hii ni kitabu gani inasema hivyo?
Pete huyo.
Ndiyo, lakini hao hata Wakristo lazima wasujudu.
Kwa hivyo
Wanapiganga magoti chini wakienda chini wakinama.
Asante sana.
subiri. Hebu si mimi nimekuonesha maana ya kusujudu.
Yeah.
Hebu nioneshe venye nyinyi mnafanya. Usiogope.
Ni hivyo hivyo vile mnafanya.
Asante. Kwa hivyo wewe unasujudu kabisa.
Ya. Ya.
48:29 Qurani. Tunajua kama ni ukweli wewe unasujudu. Tunajua saa hii tu kama unasujudu. Saa hii tu. Saa hii tu.
Sawa sawa.
Kidogo tu, saa hii tu.
Umependa sasa. 48 20.
Amesema anasujudu huyu.
Anasujudu eh?
Asante, subiri sasa usikilize mtu akisujudu nini inafanyika.
Asante sana. Kumbe mnasujudu. 48:29.
Ndio.
Sujudu si ni kupiga magoti chini.
Mimi nimepeleka kichwa wapi? Ngoja, wewe nyinyi mnapeleka kichwa chini.
Tunapiga magoti chini tukiinama hivi.
Magoti.
Hebu tuoneshe hapa, tuoneshe.
Oh, sasa tuonyeshe practically.
Si mimi nimekuonesha.
We want to see
Tuoneshe.
Hivi, eh?
practically.
Tunaenda hivi.
Hivyo. Lakini sasa
Eh.
Hivyo ndio kusujudu kweli?
kusujudu tumepata kupeleka kichwa wapi?
Nyingine yenu ni
Sio kufanya venye wewe unafaa.
Ni Biblia inasema sio.
Eh.
Si ni kweli?
Hmm.
Tumepata kusujudu, si kufanya venye wewe unafanya, ni kupeleka kichwa wapi?
Na Musa akiwa umesema Musa alisujudu.
Kwanza Yesu ndiye amefanya hata hiyo kusujudu.
Lakini akiwa na wana wa Israeli, akitoa wana wa Israeli akienda pale kwa mlima, hakuweka kichwa yake hadi chini, aliinama
Ndio. Wapi ali? Hebu tuoneshe mahali aliinama akuweka chini.
vile nimekuonyesha saa hii.
Sasa toa andiko, toa andiko, toa andiko kwa Biblia.
Imeandikwa wapi kwa Biblia? In the Bible.
Mimi si nimekutolea akipeleka kichwa chini. Sasa wewe nitolea akifanya hivyo. Usichezeane tu rafiki yangu, na maandiko iko wazi. Wewe umesema unasujudu, si ndio? Si ndio kweli? Aha, sikiliza.
Hiyo chapter nyingi.
Twende hiyo.
Inasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Ni nani? Kwanza ukisikia Muhammad unajua ni mtume wa Mungu.
na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Ndio. Safi. Ndio.
Utawaona wakiinama kwa kurukuu na kusujudu pamoja, wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake.
Sasa venye umeona tukirukuu. Sawa. Ndio. Ndio.
Alama zao
Sasa alama zao wanyao sujudu.
zi katika nyuso zao.
Hebu tumwangalie kama huyu ako na alama ya kusujudu. Wewe uko na alama kama yangu?
Ai, hata pimple sana.
Niko naye na hii si ni pimples.
Hii yenye niko nayo mimi. Hebu tuone vizuri.
Oh.
Sio pimples. Mimi nauliza hii alama ya kusujudu kwa athari.
Pimples ni ugonjwa bana.
Alama sinaye, lakini pimples ninaye.
Kwa hivyo wewe ufanyi nini?
Na sujudu
Lakini una nini?
sina hii alama, lakini pimples.
Kwa sababu ufanyi nini?
Kwa sababu sujudu. Tuendelee sasa. Huu ndio mfano wao.
Subiri, sawa. Huu
Alama zao zi katika nyuso zao kwa taathira na athari ya kusujudu.
ndio. Ni hizi alama zetu, hata huyu unamuona na yake. Ndio.
Huu ndio mfano wao katika Taurati.
Tumepata katika Torati ya Musa. Musa alifanya nini?
Akasujudu. Sificha bana.
Utaki kusema, maliza.
Hakusujudu,
Musa hakusujudu.
hakusujudu,
Turudie haya.
aliinama hivi, hakuweka kichwa chini.
Akapeleka kichwa wapi? Na tukipata aliweka kichwa chini kwa hiyo andiko la Biblia.
Andiko la Biblia haikuonyesha Musa aliweka kichwa yake.
Na nakwambia na tukipata alipeleka.
Wale si wale gai. Manuel.
Endelea.
Nataka wewe ujisomee kwanza, atuendelei. Mzee mpe hiyo Biblia huyu.
Wacha tuwasome.
Dakteo lalteo.
34:8. Kama hiyo.
Inasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Ndio. Safi. Ndio.
Utawaona wakiinama kwa kurukuu na kusujudu pamoja, wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake.
Ndio. Sawa. Ndio.
Alama zao zi katika nyuso zao.
Subiri kwanza, ukisikia alama zao zi katika nyuso yao, nyuso ni gani? Uso.
Nyosho ni huku.
Na wewe unaona alama gani hapa?
We yako sioni, lakini ya mzee naiona.
Sawa, unaiona? Yangu uoni na ya ule? Uoni kitu black?
Hebu karibia, karibia, karibia akuone.
Sioni juu yuko mbali.
Acha tu tuendelee bana.
Awacha akaribie, hakuna.
Ni sawa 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 ya.
Umeiona? Sasa twende.
Kwa taathira na athari ya kusujudu.
Ndio.
Huu ndio mfano wao katika Taurati na huu ndio mfano wao katika Injili.
Na unaona? Kwa hivyo sisi mambo ya kusujudu kumbe iko katika Torati na katika nini?
Injili.
Injili. Na
Torati tumepata Musa alifanya nini?
kwa hapo bado naikataa juu.
34:8, rudia.
Wacha ni
Subiri, wacha arudie. Uliza swali lingine.
swali kwanza. Kusema vile unasema kusujudu naiona kwa Islamu.
Kusujudu.
Hata mimi ndio ni Mkristo but nilikuwa mwana wa Islamu.
Wewe ulikuwa Muislamu.
Vile wewe ulikuwa Mkristo ukatoka ukakuwa Muislamu.
Sasa unajua mimi kidogo ukiniuliza niambie kitu yoyote yenye ulikuwa unafanya ukiwa Mkristo, mimi naweza kuambia juu nilikuwa. Wewe sasa hizi nikikuuliza kitu yenye nafanyikaga msikitini unaweza niambia?
Kisai siwezi nikakwambia.
Kwa hivyo wewe hujawahi kuwa nani?
Hujawahi kuwa mwana wa Muislamu?
Nilikuwa mwana wa Islamu nikiwa mdogo.
Wewe ukiwa mdogo mpaka miaka 13 ulikuwa Muislamu wewe, 13 years.
Ungekuwa Muislamu
Kutoka uzaliwe mpaka 13 years ulikuwa Muislamu.
ungekuwa Muislamu
After hapo venye ulipelekwa kanisani ukaingizwa kwa maji ukakosa, sasa wewe si Muislamu tena. Mpaka saa hizi ukubali kurudi kwa dini yako. Uanze kusujudu.
Kisai kwa sahii siwezi nikarudi juu vile nimeangalia kwa Islamu na kwa Kristo.
Kwa nini? Sasa Yesu unamwamini?
Naamini Yesu kama mwokozi wa maisha yangu.
Asante.
Yeah.
Hivi Yesu akiwa duniani kuna siku ashaienda kanisani?
Yesu akiwa duniani, Yesu alikuwa anatembea na alikuwa kwa kanisani ya.
Kanisa gani?
yako ni gani?
Alikuwa
Kama wewe kukua mkweli rafiki yangu, yaani Yesu alikuwa anaenda kanisa gani?
na kwa mkweli ndio ukienda ukiangalia Biblia ambapo hiyo verse
Tuko nayo hapa, iseme isomwe.
Yesu alikuwa kwa hekalu akaenda kuwasomea wana wa Kristo wokovu wa milele. Kutoka hapo alisoma, kuna kitabu alisoma,
Kabla tujaendelea sana. Kwa hivyo umesema Yesu alikuwa anaingia ndani ya hekalu.
alikuwa ameingia ndani ya hekalu,
Akiingia ndani ya hekalu unajua kenye alikuwa anaenda kufanya?
alikuwa anaenda kuabudia watu
Asante. Sasa sikiliza, anasema uabudu aje? Ufunuo 11:1.
Inasema hii ni kitabu cha Ufunuo 11:1.
Ndio.
Nikapewa manzi kama fimbo, na moja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu.
Safi. Safi.
Na madhabahu, hekalu la Mungu na madhabahu, na hao wasujuduo humo.
Safi. Kumbe ndani ya hekalu watu wanafanya nini?
Wanasujudu.
ati wanasujudu.
Si ati wanasujudu.
Sio hii ni Biblia. Usiweke maneno ya Mungu ati.
Biblia inasema watu ndani ya hekalu wanafanya nini?
Wanasujudu.
Na wewe unafanya nini?
Mimi nasujudu,
Kivipi?
kuinama,
Lakini kusujudu tumepata ni kupeleka kichwa wapi?
Andika kuinama bana, andika kuinama, matendo wapi wapi?
kuiweka kichwa chini,
Sio kufanya nini?
si kuinama.
Kwa hivyo ili wewe usikuwe mpinga Kristo, lazima uanze kupeleka kichwa wapi?
Kumpinga Kristo,
Usipopinga Kristo lazima upeleke kichwa wapi?
nisipopinga Kristo ama
Yaani wewe sasa ni mpinga Kristo.
vile wewe ni Muislamu.
Venye wewe ni Mkristo, yani unapinga Yesu.
Mkristo haezi akapinga Yesu.
Asante. Yesu amesema usujudie nani?
Ati Yesu amepe?
Tunasemaje?
Amesema usujudie nani?
Hapo unaweza pardon.
Karibu bana.
Nauliza, kwani wewe hujasikia Yesu alikuwa anasema watu wapeleke kichwa chini?
Ati wapeleke kichwa chini.
Sasa wewe unapelekaga kichwa chini ili usikuwe mpinga Kristo.
Mimi siweki kichwa hadi chini.
Kwa hivyo unakuwa mpinga nani?
Sipingi Kristo.
Na sasa kama upingi Kristo, mbona upeleki kichwa chini?
Hapo naye hapana. Siwezi nikajua.
Ati hapana. 3:11 Luka. Sikiliza hiyo Luka. 3:11 Luka. Sikiliza ingine. Mimi najua lazima ukatae. To be a good
Akawajibu akiwaambia, Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Ndio. Nampe. Naam. Unajua kanzu ni gani?
Kanzu najua ni ile nguo ya
Gani?
Ndio ile ana jamaa anavaa.
Huyu amevaa nini?
kanzu hiyo
Kwa hivyo Yesu anasema nikiwa na mbili nikupe ngapi?
moja.
Niko na mbili, uko tayari kuchukua moja?
Kanzu ninaye mimi.
Yesu anasema kama niko na mbili nifanye nini?
Kama uko na mbili mpe yule mwenye hana, lakini mi ninaye kanzu, si kama hii hiyo tu hiyo, si ya kuambia.
Sasa wewe uko na kanzu. Kanzu gani? Kama gani? Unaivaa lini?
Navaa siku ya Sabato.
Kama leo.
Siku leo si siku yetu ya kanzu.
Kesho nini Sunday?
Kesho
Sasa ukiwa umevaa kanzu kama hii, watu wakakutana na wewe kwa barabara, watajua umeshakuwa nani?
nikivaa kama hii
Yeyote, hata kama ni hii ama ni ya white ama ni gani, watu wakikutana na wewe watasema ushakuwa nani?
nikivaa kanzu watu watasema nikuwa nani? Nitakuwa Mkristo.
Oh, kwa hivyo Wakristo ndio wanavaa kanzu.
Yeah.
Kwa hivyo siku hizi Wakristo wanavaa kanzu,
Wakristo wanavaa kanzu.
Mbona wewe hukuvaa?
sio suti na tai.
No.
Wewe mbona una?
Mimi kisa hii nimekuja kwa njia ingine, sijakuja kwa njia ya kanisa.
Oh.
Ndiye maana sijavaa hiyo nini hiyo kanzu.
Sasa unajua sisi ujanja yako hatuwezani nayo, isipokuwa sisi tumekufikishia. Sasa ya mwisho ni kukuuliza, wewe unaenda kanisani, si ndio? Nani alikwambia uende?
Naenda juu ndiye Mungu anisaidie.
Andiko gani ukienda kanisani Mungu anakusaidia?
Imeandikwa kwa Biblia, upende Mungu naye ukipenda moja kuanzia
Haya,
Upende Mungu na moyo wako wote.
moyo yako wote.
Sasa wewe upendi Mungu na moyo wako wote.
Mbona
Sisi tumekuambia saa hizi Mungu anasema usujudu na ukakataa.
kusujudu si shida, unaweza sujudu
Ni shida kwa sababu kusujudu ni kupeleka kichwa wapi?
ni amri ya Mungu, ni amri ya Mungu.
ati kupeleka chini chini.
Si ati kupeleka kichwa chini, ni Biblia inasema.
Biblia imesema kwa hiyo Quran,
Kwa Biblia kwanza imesema na kwa Qur'ani ikasema. Tusujudie nani?
usujudie Mungu.
Wewe unasujudu.
Mimi sisujudu.
Wewe usujudu, si ni kweli? Wewe unapiga magoti.
Napiga, si kupiga magoti peke yake. Umejua penye Kristo na Waislamu hawapatanane ni hapo kwa kusujudu. Maybe umejua unaweza tu, maybe Christos, watu wa Kristo wanaweza kosa kitu, maybe nyi Waislamu mnaweza kuwa mnajua maybe mlikuwa mnapiga magoti, mnasujudu hadi kichwa ikuwe chini, eh? Na Wakristo maybe wakuwa wanataka wakuwa wamepiga hadi chini.
Kwa hivyo wakakataa maneno la Mungu.
Sasa kuanzia kasa hii sisi
Watu wenye wanapinga neno la Mungu wanaenda wapi?
wanaenda kwa Saitani.
Sasa wewe uko tayari kwenda kwa Shetani?
Kama ni hiyo ndiye njia ni sawa.
Yeah?
Kama ni hiyo ndiye njia, lakini ni kama ni hii ndiye njia ya kwenda kwa mzima wa milele pia ni sawa.
Yesu anasema jitieni mila yangu mfanye nini?
Atijitieni.
Wewe ni mchungaji,
Mimi ni mwalimu wa kanisa.
mwalimu wa kanisa. Mnaimbaga kanisani nyimbo.
Ya.
Kuna mahali Yesu aliimba.
Si Yesu akuimba?
Na wewe unajifunza kwa nani na Yesu ndio mwalimu wako?
Si tunaimbia Bwana.
Mungu hakuna mahali amesema imbiwe.
Tunaimbia juu umejua hata
Unajua nyimbo ni za kina nani?
unaweza nielezea.
23:16 Isaya. Wenye nyimbo ni yao. Kama uko kwa kikundi ya hiyo, sawa tu. Kama wewe utakubali kushikana nao muimbe, ni shauri yako.
23:16 kitabu ni cha Isaia. Toa kinubi, tembea mjini, ewe kahaba uliyesahuliwa.
Safi. Ndio.
Piga vizuri, imba nyimbo nyingi upate kukumbukwa tena.
Unaona? Kwa hivyo makahaba ndio wanafaa wafanye nini?
Wanaimba
Wewe ni kahaba ili uimbe.
Mi si kahaba.
Kwa hivyo hufai kufanya nini?
kuimba.
Na ukiimba Biblia inasema unaenda jehanamu.
Okay.
8:3 Amosi tumalize. 8:3 Amosi. Wewe mchungaji, yani ujanja, wewe huwezi kuwa na elimu kubwa kuliko Biblia. Si ni kweli?
Amosi.
8:3.
Tena nyimbo za hekaluni zitakuwa vilio siku ile, asema Bwana Mungu.
Soma 6:5.
6:5.
6:5 hapo hapo.
Hapo hapo.
Nyinyi mnaoimba nyimbo za upuzi
Sasa sikiliza. Sasa nyinyi mnaoimba nyimbo za upuzi
pamoja na sauti nzuri,
pamoja na hiyo sauti yenu ya wanawake kanisani.
lakini
Ndio.
hawahuzuniki kwa sababu ya mateso ya Yusufu.
Unaona nyinyi hamna kitu yote mnafanya kanisani isipokuwa nyimbo ni za upu.
Za upuzi
Aha.
Na mtalia hiyo siku juu ya kui.
kuimba.
Si hapo naweza kwambia kuimba si upusi.
Ni mimi ama ni Biblia?
Maybe hiyo Biblia inaweza sema hivyo.
Mimi nauliza, ni mimi nimesema nyimbo ni za upuzi ama ni Biblia?
Amosi ngapi ngapi?
Wewe hujasema, but maybe hiyo ndiko.
Hebu tusomee 5:6 6:5 Amosi 6:5. Hebu tusomee. Tusomee wewe utuambie.
Nyinyi
Mpe atusomee huyu jamaa.
Soma tunasikia
Sasa usilete ujanja, sikiliza. Nyimbo sawa.
mnaoimba nyimbo za upuzi.
Nyinyi mnaoimba nini?
nyimbo za upusi.
Kwa hivyo nyinyi mnaimba nini?
Kwajua kuna
Kwanza nyinyi mnaimba nini?
nyimbo ya upusi na kuna nyimbo yenye si ya upusi.
Nasema hivi, gani hiyo yenye si ya upuzi?
Hapo tusikie kwanza.
Gani hiyo si ya upuzi? Hapa imesema fulani ama imesema zote?
Kuna hapo imeandikwa nyimbo za upusi.
Sasa imetofautisha.
Kuna nyimbo zingine si yenye si za upusi.
Sasa hiyo aya za nyingine ndio nataka.
Nataka nikupatie example. May I give you example?
Yeah. Example ina exist.
Example, uwezi ukachukua Lingala ama Ohangla upeleke kwa nyimbo za hekalu.
Tulia wewe, Lingala ya Yesu inawe koza.
Hapana.
5:23. Yesu anasema watolewe nyimbo.
Yesu ni fundi wa mbao.
Ati nye?
3:23 Amosi.
Bado inasema Mungu hataki kusikiliza nyimbo. Wewe si mnasema Lingala ya Yesu, si ndio iko? Ama ni uongo wewe?
Ah, iko.
Sasa huyu anasemaje Lingala haiwezi kupelekwa kanisani? Kanisani mnaimba, kwa baa wanaimba. Kanisani kuna mvinyo, kwa baa kuna mvinyo. Ama hakuna divai kanisani?
Kuna umejua kuna nyimbo za ba na kuna nyimbo za kanisa.
Hakuna divai. Kwani wewe usikii siku hizi gospel zinachezwa kwa baa?
Hakuna.
Ongea ukweli wewe.
Hmm?
Ongea ukweli.
Ushaiona gospel imechezwa kwa ba?
Ongea ukweli.
Hakuna.
Ukweli.
Wanaendaga kwa baa kuperform wa Korino kwanza.
Kuna wale wanaendanga. Si,
Usilete ujanja. 5:25.
5:23 Amosi, sikiza. Niondoleeni kelele za nyimbo zenu, sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu. Haya,